Nafagia, watoto wako wote hawapo. Hayupo Amanda, hayupo Amina. Kwa hiyo mimi toka asubuhi nafagia, wao wote wameondoka. Toka asubuhi humu ndani hawapo.
Kwa hiyo wao kazi zao ni kuzurura tu.
Eh.
Amina hayupo, Amanda hayupo.
Wote mume wangu toka asubuhi wametoka hapa. Sijawaona mume wangu kama unavyoniona hapa. Leo afadhali mwenyewe umerudi. Ukutane nao watoto wako. Karibu mume wangu, karibu. Karibu mume wangu ndani. Karibu.
Kwa hiyo paka akiondoka panya wanatawala, si ndio? Nani afagie uwanja? Yaani nyinyi mnazurura, mke wangu ndo anafagia.
Baba, huyu ndo alitoka, huyu muda mrefu hapa nyumbani alitoka, mimi ndo nikaenda kumfuata huko.
Wewe kama yeye ametoka, wewe ungefagia uwanja. Kwa ilivyo wote hamkuwepo. Sawa? Mnakitafuta eh?
Muona sasa?
Nyinyi. Na wewe pesa umepata wapi? Sitakuuliza. Hamtaki kusema. Eh? Upaji ulipopata pesa. Lete. Lete. Nini? Lete hapa.
Mwaija, wazazi wako wana roho ngumu sana. Wakati wewe umri wako sasa hivi utakiwa uwe shule, usome baadaye uje kuisaidia familia yako. Ila wao ndo vichochezi vya haya mambo yote. Ni kwa nini?
Mdogo wangu, hilo ni wewe tu unayejua. Wao akili yao inawaza pesa. Na jinsi nimepoteza kila kitu.
Nyamaza, usilie. Yote haya ni mapito na yatapita.
Hapana, sio mapito. Ndoto yangu imezimwa. Ndoto yangu ilikuwa ni kuja kuwa daktari katika hichi kijiji. Maana kijiji chetu hakina zahanati wala madaktari wa kutosha.
Ni kweli. Nakuonea huruma sana Mwaija, ila sina cha kufanya. Mwaija, sawa. Mimi hapa nilikuwa napelekwa kwa shangazi yangu, nikamstopisha baba njiani, akarudi. Kwa nimemwacha nyumbani. Acha niende nikamuulize baba mimi kuhusu shule vipi, na akinijibu majibu nitakuja hapa kukuona. Usilie Mwaija, kichwa kitakuuma. Usijali, Mungu atakusaidia. Sisi sote Mungu yupo pamoja na sisi. Alafu sisi sote tunapitia mapito, Mungu atatusaidia. Unachokipitia wewe ndio ninachokipitia mimi. Kwa hiyo usijali, sisi sote tunapitia kitu hiki kimoja na wakati mmoja. Kwa hiyo usilie, utanifanya na mimi nilie.
Sawa.
Kwa heri, mimi naondoka, ila narudi.
Sawa.
Bye.
Bye kina.
Wewe. Wewe. Nyinyi daini vipi? Lete, lete, lete. Maju.
Uone wewe, mimi mwenzako ndio mazoea hayo nimeona.
16,000. Haya ndio yasababisha nyinyi Kosa kusoma.
Juma yupo ndani humu anaumwa, lakini anataka aende shule, nimemkataza. Wao ndio hao wanaenda na zurura. Mwenzao alitaka aondoke shule.
Au mwini? Mama yenu anaogopa. Sasa hii naenda kunywa kahawa. Na huu mchezo wenu wa kuzurura ovyo, nitamkata mtu kichwa. Piga magoti hapa. Juma anaumwa?
Yupo ndani humo.
Na anataka kwenda shule.
Anataka kwenda shule.
Mimi hicho ninachompendea mwanangu. Akitaka kwenda shule mwache aende. Kama hajisikii vizuri, leo apumzike. Wewe mwana Isaya wewe. Twende mganga. Na nije nikute mtu kainuka.
Wewe hapo ndio umesababisha yote hadi angalia. Sio unasema kama una hela. Nani kakupa hela?
Mdogo wake Nailama, imetoka na salama.
Salama. Amina, nitakuumiza, nitakuumiza. Nakuja kupasue.
Sitaki kusikia kelele hapo.
Wewe. Tiangalie bonge halina hata akili. Mishavu ile kubwa zima linalia. Amina kisurukuti.
Amina. Baba baba. Zoea, hao wamezoea. Ndio hivyo hivyo.
Kaa jini hili. Piga magoti
Mie nikija hapo.
Ubora wafate, kwani wanasikia hao?
Na
Safari yako mume wangu inakuwaje?
mke wangu, safari yangu ilikuwa ngumu. Sababu sehemu yenyewe mnara unapatikana sehemu moja tu. Ukitoka hapo simu haipatikani mnara, na simu yangu unaijua ilivyo mke wangu. Huku tu mara imeingia mnara, mara imetoka. Na kule wenyewe utaratibu wao kuna sehemu tu wameweka maalum kwamba hapo ndio unapopatikana mnara, uende upate mnara. Na ndio maana ulikuwa unaona nakupigia wewe, sijui na simu ulikuwa unaweka mbali.
Ulikuwa upatikani, kila nikipiga muda naona miss call nikikutafuta sikupati. Nikaona ndio ameshakuwa tena haya.
Mke wangu, hali ndo kama hivyo nilivyokuelekeza. Lakini hakuna chochote. Ila wamesema pakiwa sawa tutaitwa kurudi tena.
Lakini wasiwasi ndio akili.
Hilo ni kweli mke wangu.
Baba na mama, samanini. Mimi kwa naomba niombe ruhusa. Kuna kazi nimepata kule ya mashambani kule. Kuna mwekezaji mmoja amekuja kuwekeza kwenye mashamba yale ya pilipili za kuwasha zile pamoja na pilipili hoho. Kwa hiyo alikuwa anataka watu wa kwenda kusafisha safisha mazingira ya shamba. Lakini analipa.
Wewe utulie hapo. Hakuna safari kama hiyo.
Hii baba, sio bure, kwani si anatoa hela?
Kwani mimi nikwambia nimeshindwa kuwalisha? Si mnakula hapa kila siku? Si mnavaa? Sitaki.
Mama bwana, ongea na baba.
Subirini kwanza. Mna hakika mnataka kweli?
Tunataka, ndio maana tumeleta hapa.
Ndio.
Mtaweza?
Tunaweza.
Kukamia tu.
Nani?
Sikiliza.
Nisongee sana, mimi namchagua huyu kibotabo, utanitosha.
Mpaka aseme.
Naomba tuongozane.
Hebu mwachie kwanza akatafute maisha yake na yeye. Huyo mkubwa utamnunulia chupi au utamnunulia gagulo? Atachokitaka yeye wewe utampa.
Hata kama ikiweje, siwezi kuruhusu familia yangu ikaharibikiwe tu ovyo ovyo. Watoto wa kike hawa, mke wangu, wanakuwa sasa hivi. Malika waliokuwa nayo ni ya kuwatunza. Angalau kama basi inatokea mtu anakuja anaita nusu yake aje aoe, lakini hawa ukiwaachilizia tayari.
Lakini sio hivyo mume wangu. Mwacha akatafute maisha yake na yeye. Kishakuwa mkubwa huyo. Na huyo mtoto kama akitaka kushika mimba, akitaka kufanyaje, hapa hapa na wewe mwenyewe upo. Na anaweza kutembea. Mwache bwana aende akatafute maisha yake.
Mke wangu, uangalie.
Ndio hivyo mume wangu, sio hivyo. Mimi ndio niangalie, lakini uangalie na hali yenyewe mume wangu.
Sawa, lakini maji hayachotwi kwenye tenga mke wangu.
Ah, ndio hivyo. Lakini sana lisi kweli. Hata kifele. Analisi kwenu kwa kina baba.
Hapana. Mimi nimewalea hawa kwa maadili na ninataka wakue kwenye maadili ili akipatikana hata mume aje mume bora, sio bora mume. Mwanangu, nakupa ruksa, lakini uende ukafanye kazi za shamba, sio uende ukazalishe mashamba. Umenifahamu?
Sawa baba.
Yaani likikutokea jambo tofauti na kazi ambayo umeenda kufanya, umeleta utumbo utumbo hapa, usikanyage. Yaani uko huko bora ufe kuliko kukanyaga kwenye mji huu.
Oya.
Ondoke mwanangu, anakuja. Ondoke.
Mwanangu.
Oh.
Mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Vipi?
Oya, muone. Ah, mwanangu sielewi. Mwanangu kuna watu wadogo, kumbe watu wazima afya yangu.
Acha mita mama niponza mimi mwanangu.
Mwanangu inaka mzigo tu. Inaka sioni mtu pale mwanangu chini.
Mimi nimekoma. Sirudi tena.
Waponde tuondoke mwanangu. Wanakuja.
Rahisi. Ondoke, wanakuja.
Si unaambiwa hivyo eh. Sasa nenda kahangaike huko, utie aibu huko kwenye vijiji vya watu. Maana nyie hamna aibu. Lakini sisi wengine wazazi ndio tutajisikia aibu kwa sababu mambo mtayofanya huko. Wewe nenda kajitafutie maisha yako mwanangu.
Sasa
Kazi zote humu ndani nishamaliza. Kama kuna mambo madogo madogo huyu Amina Kisulukuti atafanya.
Sipendi. Bwana mimi naenda.
Wende wapi?
We
Wende wapi?
hivi bado na wewe unataka uende? Wewe ndo unatafuta hiyo kazi? Sasa ana maembe kulikoni?
Sijui ana mimba, sijui anakula kula embe tu.
Kaka anadeka deka deka kila siku, yeye ni mtoto tu.
Si mdogo yule. Si umemdekeza mwenyewe. Sasa unashangaa nini? Mwache adeke.
Sasa mke wangu bora angedeka Juma kwa sababu mdogo wao.
Ah, bwana achana nao tuongee tu. Sasa Juma yenyewe yuko wapi? Juma si anasoma? Wewe tena ndio yupo nyumbani, ndio kazi kwako. Utaondoka nayo.
Haya.
Hii mimi siwezi kazi kama ile. Ah, mwanao mkorofi bwana. Ondoke naye eh. Tuache tuseme yetu.
Nakusikiliza mke wangu.
Ndio kama hivyo. Mimi na wasiwasi nako huko.
Wewe naye Mama Juma mke wangu.
Ndio. Maana huko na wasiwasi nako kweli.
Sikiliza mke wangu.
Baba Juma, yaani wewe nikipiga simu mwenzangu sikupati.
Yaani
Wangu, mume wangu Wasiwasi ndo akili.
Ulikuwa wapi? Na tulipanga nini mimi na wewe? Mbona unakiuka masharti niliyokuambia? Kulikoni? Mbona unalia?
Baba, nadhani unamjua Mwaija.
Ndiyo namjua.
Mwaija anatakiwa kuolewa. Na mimi shule bila Mwaija siwezi kufanya kitu chochote. Baba, naomba umsaidie da Mwaija asiolewe.
Mimi nimekuelewa. Ila tufanye jambo ambalo linalotakiwa kufanya sasa hivi. Inabidi tuondoke hapa. Sijui umenielewa?
Baba, hatuwezi kuondoka bila kumsaidia da Mwaija. Msaidie kwanza.
Ndio maana nimekuambia, nimekuelewa na nitalifanya hilo jambo lako. Ila inabidi tutoke kwanza hapa.
Baba, kumbuka da Mwaija, mimi katika ufaulu wangu wote, da Mwaija ananisaidia sana. Ndio maana mimi nikirudi hapa nyumbani na kuonyesha madaftari yangu na kuwa nafaulu. Yeye mwenyewe ndo ananifundisha, yani ni kama mwalimu wangu.
Mwanangu, mimi sipendi wewe utoe machozi. Mimi nitafanya kwa ajili yako. Kwanza nisikilize hichi ninachosema. Kwanza njoo. Piga magoti. Mbak. Mwanangu, mimi wewe nakukubali. Sijui umenielewa? Tunaweza tukaondoka. Umesikia mwanangu? Inabidi tuondoke. Hivi vitu vyote vitatufuata, sawa? Shika.
Kila ninalolifanya leusi. Yaani yule mzee anapita hapo mimi bila kunisalimia kweli? Hata salamu inamshinda kusema eti mgomba habari za saa hizi, eti mimi nakimbia familia yangu. Salamu nayo ina familia. Hivi anafanya kweli yule mzee kama anijui, kama hatujawahi kukaa pamoja. Hata sijawahi kusikia mtu kama kumkataa huko hata kunisalimia inashindikana. Hii kwangu mimi nina gundu gani? Ah, hili gundu hili. Hili gundu. Sasa hapa leo nataka nifanye mpango nimwite mzee. Tena leo namuita kimaajabu ajabu, kama atakuja haya, kama akuja nitatafuta msaada. Simba! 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 Mzee Simba! Mzee Simba! Mzee Simba! Mpaka vidole vyote vinauma. Sina nguvu, imekuwaje? Mzee Simba! Mzee Simba! Mzee Simba!
TV namba moja, wapinzani watangoja, chaneli yetu inakimbiza sabungu movie, ishapata wenyewe ndo sisi, inapendwa kubwa na watoto, na stori zetu ziko moto, na tumejipanga sio kitoto, kasti zetu zipo moto fire,